Mwambie geti kweli mwelekeze. Mmebebwa, mmefurahi. Je, nishika na hii basi. Muua, alimpiga shoka. Alimchinja na shoka. Kwa alipomchinja na shoka mama yake, mama akawa amefariki. Wakati mama anapigwa shoka, alikuwa na huyu mtoto. Yaani mtoto alikuwepo akishuhudia lile tukio. Kwa alivyoshuhudia lile tukio, mtoto alianza kulia sana. Si unajua mambo ya kijijini, nyumba moja hapa nyingine kule. Kwa mtoto alikuwa anapiga yowe, wakati huo baba ameshakimbia. Sasa wakati mtoto anapiga yowe, wanakijiji walikusanyika na kukimbilia kule kwenye ile yowe, wakamkuta ni huyu mtoto ndo amekaa ameshikilia mwili wa mama yake, sasa akiwa tayari ameshakufa na anapiga makelele mtoto. Kwa hiyo zile damu za mama yake zilikuwa zikimrudia mtoto na alikuwa akizimeza zile damu. Kwa sasa watu wakawa wameenda wakamsaidia mtoto na kuanza kumhoji nini kimetokea. Mtoto alielezea kilichotokea ni kwamba baba ndo amempiga mama. Ameenda wapi? Amekimbilia hivi. Kwa hiyo watu wanakijiji walikimbilia kule kwenda kumkamata yule baba. Bahati nzuri wakampata amejificha mahali alipojificha kwenye chaka, wakamkamata. Kwa hiyo walipomkamata yule baba, kesi ilianza kuunguruma, imeunguruma. Kwa hiyo kesi ilipounguruma, shahidi namba moja alikuwa anapelekwa mtoto, kwa sababu ndio aliyeshuhudia lile tukio lilivyoanza mpaka lilipofika. Kwa hiyo sasa, kwa sababu mtoto ndio alikuwa shahidi namba moja, baba hukumu ikatoka, akafungwa maisha. Alipofungwa maisha, ndugu sasa wakakasirishwa, kwa nini mtoto ametoa ushahidi wa kumfunga babake. Kwa hiyo ndugu wakawa wamemchukua mtoto wakaenda kumsusa kwa mwenyekiti wa kijiji. Wakamwambia sasa mtoto huyu serikali imlee, sisi hatuwezi kumlea kwa sababu amemfunga babake, nani atahangaika naye? Kwa hiyo wakaenda kumsusa kwa mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti wa kijiji akawa sasa yuko katika wakati mgumu, kwa sababu huyu mtoto, ule ugomvi wa baba na mama tayari ulikwisha muathiri. Kwa hiyo mtoto huyu akawa akisikia ugomvi anapotea, anakimbia, hataki kuona, anaenda kujificha porini hata siku 3. Wanamtafuta, wanamkuta huko. Ikafika mahali ambapo mwenyekiti wa kijiji akaanza kuwa akienda na mtoto huyu kazini, akienda kazini anaye, kwa sababu mama mwenyekiti naye amechoka kusema kwamba atakuwa anaweza hiyo shughuli ya kumlinda huyu kila mahali, kila mahali. Kwa hiyo sasa mwenyekiti akawa anaenda naye katika shughuli zake mbalimbali, anambeba, anamshika mkono, wanaenda wote. Baadaye sasa mimi nikiwa nafanyia interview Radio Maria, ndipo kuna mtu akasikia, akakumbuka kwamba huyu kuna mtoto kijijini kwetu ana tatizo fulani. Kwa akachukua namba akapeleka kwa mwenyekiti, nikapigiwa, nikapewa taarifa, mtoto mwenyewe nikapewa simu ya mwenyekiti, akasema mtoto mwenyewe ninaye hapa, ongea naye kwa sababu anaweza kujieleza, na kajielezea. Nikafanya taratibu, mtoto akaweza kuletwa, kaletwa akiwa kadogo, lakini namshukuru Mungu amekuwa. Naona kila mtoto ana historia yake, lakini ukisikiliza historia ya huyu, ukija kusikiliza ya huyu, bora ya yule. Vitu kama hivyo ndio vinavyoendelea katika jamii yetu. Sasa lakini sasa nitafanya nini? Mahali pa kuwaweka ni padogo, lakini je, nitamwacha yule niliyempokea tena na wakati ana hali mbaya kuliko yule ambaye tayari ninaye? Nalazimika kumchukua. Kwa hiyo sasa nikajikuta tayari nina hiyo list unayoiona ya hawa watoto wote karibu 41. Kwa hiyo sasa mahali pa kuwaweka ni hapa ndipo wanapokaa, lakini tayari pamekuwa padogo, hapatoshi kabisa. Mazingira kama unavyoona, njia tu yenyewe kama unavyoiona, mvua zikinyesha ni changamoto kubwa sana watoto kupita kwenda shule na vitu kama hivyo. Sasa kinachofuata ni nini? Mungu akanisaidia nikaja kutembelewa na wafanyakazi wa Vodacom. Walipokuja kunitembelea wafanyakazi wa Vodacom, wakawa wamefanikiwa kuninunulia eneo. Waliona changamoto, nikawaelezea, wakaguswa, wakaniambia tafuta eneo tutakununulia. Wakawa wameninunulia eneo hapo Vikao, kwa mbele kuna mahali panaitwa Vikao, wakaninunulia eka 3. Lakini namshukuru Mungu sana kutokana na kushirikisha marafiki, kushirikisha wasanii wenzangu wa gospel pia. Na kama alikuwa la 4 aliishia la 4, alikuwa la 5 aliishia la 5. Nilichokifanya nikafikiria kwamba ni heri wote warudi shule. Aliyekuwa la 5 arudi la 5, aliyekuwa la kwanza arudi la kwanza, aliyekuwa form 1 arudi form 1. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu watoto wote wanasoma, wote mnaosoma naomba msimame.
Kwa hiyo ni kuanzia huyo uliomlea mpaka ngazi ya mwisho wote wanasoma. Kaeni. Lakini nina watoto hapa wa huyo uliomlea na mwenzake huyo hapa wako jana la saba kwenda form 1. Kwa hiyo yule pale yuko form 4 na mwingine ambaye hayupo ametoka nimemwagiza, na huyo hapa yuko form 3. Kaeni. Kwa hiyo nilifikiria kama tutawasaidia watoto kama hawatapata elimu hakuna nitakachokuwa nimekifanya. Lakini ninao watoto tena wengine watatu. Naomba msimame. Fredi, Sara na huyu Rehema. Hao watoto pia wamesoma walikofikia, lakini waliishia kati, wanahitaji kuendelea. Changamoto inayonikuta kwamba wanapotakiwa kwenda wao sasa, ina maana wapate tu mafunzo. Huwezi kumpeleka mtoto kama huyu darasa la 7 au darasa la 5. Kwa hiyo wanatakiwa wapate mafunzo. Kwa hiyo yule kule amemaliza form 4, wakati umekaribia mtihani wa form 4 aliumwa sana. Ina maana alitokea Muhimbili kwenda kufanya mtihani wa form 4. Amekosa kwa theluthi ndogo sana kufaulu. Kwa hiyo yupo changamoto, pesa ya kumuendeleza inatoka wapi ya kwenda chuo? Anatakiwa angalau apate ule wastani aliopata, unamruhusu kupata hata chuo chochote cha mafunzo, akajifunza kitu chochote anachokipenda yeye. Na huyu pia akipata simama. Unaona aibu? Na yeye pia akipata mafunzo yoyote, kwa sababu unaweza mtu ukawa usiajiriwe, lakini umesomea kitu fulani ambacho kitakufungua akili yako na ukafanya kitu chochote cha kujiendeleza ukajiendeleza. Kwa hiyo nimependa nielezee kwanza kuhusiana na hao watoto ili ujue ni changamoto zipi ambazo msanii mwenzako kama msanii mwenzako ninazozipitia. Na ukiangalia kauli mbiu, wasanii tunaitwa kioo cha jamii. Kwa hiyo kama ni kioo cha jamii, ndio maana tunajitahidi kurudisha zile fadhila zetu za jamii, tunarudisha kwa jamii. Kwa hiyo nile kijana yule pale aliyeshika kamera, yule mtoto naye nilimchukua akiwa hiyo 2012, alikuwa kumuonesha njia kwamba apite hivi apite hivi ili aweze kufanikiwa. Lakini nikasema kwa sababu wewe umekuja, ni fursa pia ya kuweza kukutambulisha kwake na yeye umtambue. Yawezekana siku yoyote ukaguswa, hata kumwambia bwana mdogo, hebu njoo, nataka kutoa nyimbo moja, njoo ingize hata kipande chako tu kidogo, angalau jamii na wewe ikufahamu. Inawezekana. Au bwana mdogo, hebu njoo nikuingize studio urekodi wimbo single yako moja tu, jamii kufahamu. Yote pia yanawezekana. Nakupa yote, wewe mwenyewe utakapokaa utachambua kwamba katika kile kituo cha Dada Sifa nifanye nini niweze kumuunga mkono msanii mwenzangu, hata kama naimba gospel, wote bado tunaitwa wasanii walioachwa. Unaona? Kwa hiyo kwa ufupi kakaangu, hayo ndio mazingira ninayopitia. Lakini pia nina changamoto kwa upande wa vyakula, na changamoto. Haya, kuna vitu vya kushusha. Haya, nendeni mkashushe basi sasa.
Sasa kuna simu pale, nichukue simu. Ah, poa. Ah, hii hapa basi.
Ni wachache.
Nendeni, eti msiende wengi, nendeni tu wachache, wakubwa wakubwa, wadogo rudi. Amadi, rudi. Eliza rudi.
Ome hapo hapo. Kule hakuna nafasi. Yaani katika ni njia moja bana njiani sana sio kwa hapa huko wanatangaza. Kuna sabuni. Nguo.
Sasa watoto
Sabuni imechukuliwa humu ndani? Zote mbili hizo hapo. Vingine nishashusha.
Kuna vingine?
Hamna, vingine vishatangulia kule. Unaweza kubeba mama?
Wewe tunyanyue. Ama beba beba.
Imeisha.
Wengine kaeni kwa huku basi. Kaeni kwa huku.
Nyinyi mnakaa nyuma muonekane.
Wafupi tokeni mbele.
Semeni ndizi. Semeni ndizi. Hamo. Ah, malizieni hamo. Yaani ukimalizia Harmonize meno lazima yaonekane.
Hii.
Hamo. Kwa sauti hamo. Hayo meno yanaonekana.
Tena.
Tushike kiroba sasa. Tushike kiroba cha sabuni.
Sabuni ndo chepesi kushika. Ndio kirahisi.
Njoni huko dogo zangu.
Johnny au Blue Band.
Nyie kaeni
Blue Band shika maji. Haya.
Tangazo watu
Mpaka uende huko.
Ah, njoo, njoo.
Haya, sasa tushike mimi na wewe ili wao waonekane.
Ah, kaa nyuma ya
Meneja Mungu. Ngoja, alafu pia ni vizuri nayo ungetoa shukurani hapo bwana Harmonize. Ungeelezea vizuri.
Shika mtoto, shika hii.
Ungeelezea vizuri sana.
Cameraman Ah.
Ah, yeye.
Ngoja tupige picha. Ngoja.
Na video kwanza. Tuna video pia.
Fresh.
Okay.
Unajua?
Ungepiga hapo kuja kupiga close up eh?
Yeah, of course napiga koza. Au nipige mbili?
Unapiga close up? Kwa kupiga wide na close up.
Ah, twende.
Mimi naitwa Rajabu Abdulkahari lakini maarufu naitwa Harmonize Harmonize kutoka WCB Wasafi.
Punch. Sauti.
Ndio sauti kidogo.
Sauti.
Oh. Mimi naitwa Rajabu Abdulkahari lakini watu mjini wananiita Harmonize, Harmo TZ kutoka Wasafi. So niko hapa nimemtembelea dadangu leo, kituo kinaitwa Sifa Foundation. Nimekuja kukutana na ndugu zangu ambao wanaishi katika mazingira.
Ehe.
Ayo, ayo.
Haya. Mnataka upi? Haya. Imbeni sasa au mnataka muimbe naye? Imbeni sasa haya. Anzeni.
Nilifundishwa na bibi
Kijijini jinsi ya kupenda.
na mwanamke apigwi.
Haya. Kwa kweli mimi ninasema nashukuru Mungu sana, ninamshukuru Mungu sana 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 kwa kumuona Harmonize katika kituo cha Sifa Group Foundation. Tumejisikia fahari sana, si ndio watoto eh? Ndio. Kwa kweli tumejisikia fahari sana sana sana. Kituo chetu bado kina uhitaji mkubwa sana na ni kituo ambacho yani kiko chini kwa kweli. Kutembelewa na mtu kama Harmonize, wengine wanakimbiliaga Msimbazi Center, wengine wanakimbilia sijui wapi, ila yeye kupata fahamu kwamba ngoja niende kile kituo cha Sifa, kiukweli nimejisikia fahari sana. Mimi napenda kushukuru sana kaka. Mungu akubariki. Yaani sisi Wakristo tunasema Mungu akubariki, na tukisema Mungu akubariki na atakubariki kweli. Mungu akubariki katika kazi yako, Mungu akubariki katika kila eneo utakalolikanyaga. Mungu akupe kutawala na kumiliki. Kwa sababu sisi Wakristo, haijalishi wewe ni nani, haijalishi wewe ni nani. Biblia inasema dini iliyo safi ni kuwasaidia yatima, wajane na wasiojiweza. Madhali wewe umeweza kukanyaga hapa kwa watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu wa kituo cha Sifa, lazima Mungu ataenda kukubariki. Watoto Mungu atafanyaje? Atambariki. Atambariki sana. Kwa hiyo tunafurahi sana na tunakuomba Harmonize, narudia tena, tunaomba ukawe balozi wa yani wa kutusemea yani. Unajua kila kitu kinahitaji sauti. Kwa hiyo ukawe sauti yetu ya kutusemea huko utakakokwenda, ili kusudi tuweze kupata support zingine na zingine na zingine.
Kabisa.
Tunashukuru sana sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Makofi kwake.
Kwa yoyote ambaye unahisi kabisa hili swala linakugusa, wewe binadamu ambaye umeumbwa na udongo ukapewa nafsi pia, na unajua kabisa kwamba kuna kesho, hamna mtu ambaye anajua. Mimi nitatoa details zangu katika mitandao yangu ya kijamii. Kwa yoyote ambaye atakuwa na uwezo wa kusaidia, basi kwa kidogo, sio kingi, kidogo tu. Kama ulivyosema Da Sifa hapa nikawa balozi, basi mimi sitolikalia kimya hili swala kwa sababu najua kabisa hili swala linagusa watu wengi. Kwa nitajitahidi kwa kila uwezo wangu kuhakikisha watu wengine pia wanapata taarifa kwa kuna sehemu kunaishi watu wana shida, waje kutusaidia. Mimi nashukuru sana.
Asante sana.
Mimi ningependa kuongeza
Si mpaka kufikia hapa hatuna la zaidi ndugu zangu, tutakuwa tunakuja mara kwa mara ambapo Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi wa kufika, tutakuwa tunakuja mara kwa mara na tuombe Mwenyezi Mungu isiwe mwisho leo hii, iwe mwanzo mzuri ambao tuwe tunakuja mara kwa mara. Si maana so tutakuwa tunakuja mara kwa mara, Mwenyezi Mungu atujalie wepesi wa kuja kuona ndugu zangu. Lakini nachosisitiza cha mwisho tu, kama tunasoma basi tusome sana, tuwe na nidhamu. Huwezi jua kesho wewe utakuja kuwa nani. Kuna wengine mimi naamini utakuja kuwa matajiri hapo wakubwa, wengine watakuja kuwa manesi, madokta, wanasheria hapa hapo. Hamna mtu ambaye anajua kesho yake. So tusomeni kwa bidii, mheshimu mama, tujipende. Yani kuwa yatima isiyo sababu ya kujikatia tamaa. Kuna watu wengi wamekuwa yatima, lakini baada ya kupata elimu na kukua, Mwenyezi Mungu sijui akakuandalia nini na kwa nini Mwenyezi Mungu akufanya wewe yatima. So fanya kazi tu, wewe soma, mheshimu mama, kuwa na nidhamu, huwezi jua kesho utakuja kuwa nani. Mimi nawapenda sana.
Tunakushukuru kwa neema yako na baraka zako ulizotujalia jioni ya leo. Tumewaleta ndugu zetu, wametubariki kwa vitu mbalimbali, na wewe ulisema dini iliyo safi ni kusaidia yatima, wajane na wasiojiweza, na wao wametimiza dini iliyo safi. Na sisi watoto tunaomba na kuachilia baraka zote juu ya maisha yao, ukawabariki.
Naitwa Harmonize Hamotizi kutoka Wasafi. Niko hapa katika kituo cha Dada Sifa Foundation leo hii. Kama binadamu, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kunikumbusha, kwa sababu binadamu sifa yake ni kujisahau. Mwenyezi Mungu ambaye anasimamia pumzi yako, unatembea afya yako, lakini inaweza kapita kutwa mzima usimkumbuke, aidha kukumbuka mara moja tu kwa kuna Mwenyezi Mungu. Lakini isitoshe pia ukajisahau kuna watu wanaishi katika mazingira ya shida pale tu unapoipata shida. So leo namshukuru Mwenyezi Mungu akaniamsha na akanikumbusha kuwa kuna watu ambao wanaishi katika mazingira ya shida. Na kidogo ambacho nakipata riziki, kisheria kidini nakwambia sio kila riziki unayopata yote ni ya kwako. Kwa sababu kuna kitu kinaitwa dhaka. Kila shilingi 500 yako ina dhaka ndani yake ya watu wengine ambao wanaishi katika mazingira magumu. Lakini pia hata vitabu vya dini tofauti vinaeleza kuwa dini ya kweli ni kuwajali yatima na kuwajali wajane. So leo hii mimi nimekuja katika kituo cha Dada Sifa Foundation, kaja kukutana na ndugu zangu. Kidogo ambacho nilikuwa nacho sio kingi, lakini kile kidogo ambacho nimejaliwa na Mwenyezi Mungu nikaona basi ngoja nije nishare nao, kwa sababu na mimi nahitaji vitu vingi sana. Lakini pia nimekuta changamoto nyingi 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 mno, kwa sababu mazingira yenyewe ya kulala sio mazuri, lakini pia hata chakula sidhani kuwa chakula ambacho mimi nimekileta kitatosheleza milele au kitatosheleza muda mwingi. So kama binadamu, mtu ambaye unajua uchungu wa kuwa yatima, lakini pia unajua uchungu wa mtoto, so ukiguswa na hili basi unaweza kuwasiliana na Dada Sifa. Mimi nitatoa namba ya Dada Sifa. So unaweza ukatoa mchango wako mdogo, sio lazima uwe na kikubwa, kile kidogo ambacho umejaliwa ukikitoa, na mimi ndugu zangu wataishi vizuri na kusoma vizuri, si ndio ndugu zangu eh?
Ndio utajiri na watu ndio kama
Jifunze ungechelewa za kukumbuka. Bye. Bye.
Omba picha, mkutumia picha utaziona hapo picha. Ngoja kutumia picha uone. Ngoja kutumia picha utaona. Eh bwana, hebu mwambie tukuone.
Waga.
Bye.